Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here I normally talk about construction related issues. So my people, bado niko Ndalu, a place called Brigadier, na huku nilisema ni boundary ya Bungoma, between ni Bungoma County, between Bungoma, Kakamega and Trans Nzoia County. So hapa nilikuwa najenga this simple two bedroom house ambayo nilikuwa nafanya roofing na sasa imekamilika. So I want you to learn kwa nini watu wengi wanaogopa Roman tile ama Orient tile na what to do for you to get good result of a Roman tile. So wacha tujifunze tukiona hii nyumba. So good planning always yields good results. Na ukipanga mema, wewe jua mambo yako itakuwa sawa. So failing to plan is like planning to fail. So wewe ukijipanga vizuri, utafute material vizuri, kujengee nyumba vizuri, nyumba yako itakuwa smart. So right now we are in the rainy season, na kama umejenga hii nyumba inafaa uiweke paa. Kama hujaweka paa, basi jikaze, hata kama utachukua iwe nini inaitwa loan, kama hata ni mkopo, make sure unafunika nyumba yako ili ile investment umeweka hapo chini kwa foundation, floor na roofing ziwe na walling ziwe ziko safe. So this house here I've been doing it for the last 3 days, not 3, 5 days. Yeah, it is 5 days. Nilikuwa naifanya what we call roofing, but now nimeimaliza. So this house is just a simple two bedroom house ambayo ina cover around by the way, this is around 80, yeah, 80 or 100 square meter, but nita confirm. So this is what I've been doing for the last 5 day, na hii nyumba imeisha. Hii nyumba nimeifanyia roofing nikitumia mabati ya Roman tile kutoka MRM, Mabati Rolling Mills. By the way, MRM we call them Orient Tile. Kila kampuni iko na jina yake ili kuavoid cases za industrial. So hii huku kwa MRM inaitwa Orient Tile. Hii mabati ndio ile mabati iko na changamoto sana. Most clients wanalala kwa maji because of leakage. Hii inatatiza mafundi sana, so it needs ule mtu ameielewa, ule mtu ameijua na ndio ujue kuipanga. Hii mabati inataka proper timing because ukiangalia mahali nimegonga msumari, though hii wakati nimeijenga kuna vile nimeapply what we call spray paint on the nails. Sasa nails hazionekani sana, but nails ziko hapo na ndio hizo. So hizi nails they need a good timing because ukizieka kwa hiyo mgongo juu like this one, kuna hii moja niliweka juu kwa joint hazishiki. Kuna hii moja hapa I think, yeah, hizi mbili niliweka juu, so kwa joint hazishiki, so huwa zinataka ziwekwe hapo mahali nimeweka, ndio hii mabati ilale inyooke ikuwe sawasawa. And by doing that hapo mahali ndio mahali maji inapitia, so they are made kugongwa hapo, so they need a proper timing. Nafaa uzigonge na good timing, utapata zinaingia vizuri. So I've been doing this job and Roman tile kwa hizi tile series mabati, they are the one that comes out smarter than all because hizi kwa umaridadi hizi ni number one, but zikipata fundi mzuri utapata faida yake, but fundi wako asipokuwa sawa, most houses zinakuwa demolished ni zile zimejengwa na hii Orient tile ama Roman tile, but if they are done well zinakuwa tu ziko sawa, like this one iko sawa. Huwa nasema a good house ni ile iko na kona kona, na nyumba ikiwa na kona kona inatoa harufu mingi na inakuwa maridadi. So like this one, unaona imekuwa na kona mingi na imetoka iko sawa. So this house kwa wale ule aliona video ya kwanza iko na two bedroom ndani. By the way, I'll be also giving you the house tour. Iko na two bedroom ndani but they are just small tiny, yani si kubwa sana na pia si ndogo, but you can build this house na ufanye alteration uone kama itakusuit, but mi najua iko sawa. So this is what the client built na hii ndio yeye alitaka. So hii nyumba imetumia mabati 50, 50 iron sheets. Okay, so you can own a house by with only 50 iron sheets.
Like this one tumetumia 3 meter 40 na 2 meter 10. Hii nyumba imekamilika, na hiyo ni mabati kutoka MRM. Mkumbuke mabati ya MRM huwa ziko wider than za other companies. Though Royal pia wako na hiyo wide, I think wanaweza kutengenezea. So mimi kila mtu ananunua kitu mahali anataka, but I advise kwamba upate quality because hii nyumba after all ni yako. This is the size of MRM. Unaona hii mabati, kwa wale wanajua jamvi, hii mabati inatoshana kama jamvi. The mabati is very clean, very neat. Unaona iko sawa. Mimi napenda kitu imetengenezwa vizuri. Najua pia mimi nikikufanyia kazi nitakufanyia vizuri. So this house imechukua 4 by 2 1000 feet, 3 by 2 500 feet na 2 by 2 1500 feet up to completion. Imechukua fascia board 200 feet 8 by 1. Nyumba imeisha. So hizo mbao zote zimekuwa za cypress, alafu imetumia roofing nails kilo 12 na raba pakiti 12. So that's we are done with our house. So we need head ordinary nails, about assorted nails, a total of around 50 kgs combined ndo zimefanya hii kazi. So from that unajua inakuwa rahisi. To me what I can tell you, kwa ule mtu ambaye ako na pesa, you need a smart thing. So you know hizi nyumba tunajenga bungalow, tunazijenga tukitarajia kwamba itakuwa a family house, ukiwa na wageni, ukiwa na wa family members, friends, workmates, comrades wakikutembelea wanapata a good place to share, kupumzikia. But indeed, yani ile tu kweli yenyewe ni kwamba hii nyumba kwa a new beginner, mtu ule ako na familia ndogo. By the way, you have people who always plans, mimi nataka tu kuwa na watoto wawili. Hayo mambo mengine hutokea, lakini kila mtu huwa ako na matarajio yake. For a beginner, this house is okay. Kwa ule ambaye anapanga kujenga ghorofa baadaye, this house is okay. Kwa ule ambaye umeshindwa kuenda ushago sababu hauna nyumba, this house is okay. I can tell you for free, this house is okay. It is fit for you. Hii inatumia mabati 50. If you want a plan, I can share with you uone na ujenge nyumba kama hii. I want to challenge everyone kwamba it is good for you to have a place called home because in our life kuna mambo inatokea yale ambayo hatujatarajia. Let's say you are working in Ukraine and Russia invaded Ukraine. So you were to be deported back to your home, na hiyo ndio ilikuwa kazi yako. So you need to go back to your village, uanze kufikiria mambo yako kutoka hapo, thinking of a next step. So wakati unarudi nyumbani, you need somewhere to enter where you will be comfortable, because in the world things just change within just a blink of a second. Wewe make sure uko na nyumba, mimi naye niko tayari kukusaidia upate nyumba. I can give you a quotation of this house. This house, for your info, if you have around, though hii nayo imejengwa na hii mawe expensive, but for the reality is if you have around 800,000, hii nyumba unaisimamisha, unapiga roofing, unaanza kupiga plaster. So if you have 1 million, 1 million, hii nyumba vile mimi na area yako iwe material inapatikana na ground ni mzuri na isikuwe iko swampy ama iko na ile black cotton soil, hiyo area mimi naweza kujengea hii nyumba na 1 million na nikakupea hii nyumba uingie ndani. This house, I make sure you have this house. So wewe ukitaka kitu, kwa ule ambaye ushaijenga ama ushai inquire kuhusu ujenzi, I think you have the knowledge that a building is expensive. So building is expensive and you need to plan well for you ili uwezeshwe kufanya nini mjengo. So without money you can't build. You need to have money and enough money for you to build. So I'll be giving you the house tour tuweze kuona ndani ili tuweze vile unaweza pata hii nyumba. The house is good, just simple, two bedroom, easy to maintain. Okay, alafu mnakaa pamoja.
Easy kumonitor watoto mwenye ako hapo ndani. Ukifanya kitu ya ukora unamwambia we nakuona. So let me give you the house tour tuone vile ndani kunapolea. But the house is indeed good.